Jiwekee muda wa ukamilifu wa malengo yako. Jiwekee muda wa ukamilifu wa malengo yako. Ukitaka ufanikiwe, ukitaka uvuke, ukitaka usiwe mtu wa hasara, ukitaka mwaka uishe vizuri, ukitaka siku iishe vizuri, ukitaka wiki iishe vizuri, ukitaka mwezi uishe vizuri, jifunze kujiwekea muda wa ukamilifu wa malengo. Wengi tunaweka mipango lakini hatuiwekei muda kwamba tutaikamilisha lini. Lazima ujiambie. Tunajiwekea malengo ya kibiashara, tunapata mawazo kwamba tunatamani tungefanya hili na lile, lakini hatuwekei muda. Matokeo yake maisha yetu yanakuwa duni kila mwaka, kila wakati. Kwa hiyo unapotaka kufanikiwa, unapotaka kutumia vizuri mwaka ambao Mungu amekupa ili uweze kuwa na matunda yaliyo mema, lazima ujiwekee muda wa ukamilifu wa malengo yako. Lazima ujiwekee muda wa ukamilifu wa malengo yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Dhana ya kwanza ya muda ambayo unapaswa kuifahamu ni kwamba chochote kinachopoteza muda wako kinapoteza maisha yako. Chochote kinachopoteza muda wako kinapoteza maisha yako. Chochote kinachopoteza muda wako kinapoteza maisha yako. Tumekuwa na upotevu mwingi wa muda. Tunasahau kwamba maisha yamefungwa kwenye muda. Yamefungwa kwenye muda. Sasa chochote unachoruhusu kikupotezee muda, uwe na uhakika na ujue kwamba kinapoteza maisha yako, maisha yako. Tunaishi kwa siku, tunaishi kwa saa, tunaishi kwa wiki, tunaishi kwa miezi, tunaishi kwa miaka. Kwa lazima uwe makini sana. Usiruhusu kitu chochote kwenye maisha yako kikupotezee muda. Tunalia kwamba tuna hasara nyingi ni kwa sababu tumepoteza muda mwingi. Dhana ya pili ambayo ninapenda uifahamu ni hii hapa, kwamba mtu aliye karibu na kufa akiulizwa apewe nini, ataomba aongezewe muda, apate muda wa kuishi. Hawezi omba magari, hawezi omba fedha, atapeleka wapi? Kwa hiyo moja kati ya vitu vya thamani kuliko vyote ulivyo navyo ni muda. Fedha unaweza kutafuta ukaiongeza, muda huwezi ongeza. Wote ni saa 12 za mchana, 12 mchana, 12 usiku, 12 usiku. Huwezi kusema mimi nitaenda masaa 15 mchana. Hatuwezi kuongeza. Lakini fedha tunaweza kukupa 10,000 na ukaenda ukaongeza kwa biashara ikawa 20,000. Kwa hiyo bidhaa adimu ambayo haiwezi na haipaswi kuchezewa ni muda. Ukiuchezea huo, unakuwa umechezea kitu muhimu kitakachokufanikisha kwenye maisha. Bwana asifiwe. Sasa angalia tu maisha yetu yalivyo, tunatumia vibaya muda. Ukishatumia vibaya leo, lazima uwe na machozi mengi, lazima uwe na vilio vingi. Huwezi kuona siku ni njema kwa sababu umetumia muda vibaya. Bwana asifiwe. Angalia na mimi kitabu cha Mwanzo, nitakusomea mistari mingi kidogo kwa haraka. Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 38. Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 31. Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 31. Ni uumbaji, lakini utamuona Mungu alivyopangilia muda wake vizuri. Aliupangilia muda wake vizuri. Na kwa sababu hiyo aliona kazi yake kuwa njema. Kila akiitazama inamfurahisha hata yeye. Kwa nini sisi tunapata maumivu mengi kwenye kazi tulizonazo? Ni kwa sababu hatutunzi muda, hatutumii muda. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hili ndio lengo lake kubwa.
Anataka kuumba mbingu na nchi, ndio kusudi lake. Alitaka kuzifanya mbingu na nchi. Biblia inasema hivi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena ni utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga giza na nuru. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Tusome wote. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Maana yake lile lengo kubwa aliligawa katika siku. Unataka kufanikisha mambo kwenye maisha yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye ajira yako, jifunze kuyagawa na uyagawe kwa muda. Siku ya kwanza Mungu anajiambia nitafanya 1, 2, 3. Anaenda anatumia muda wake vizuri, anavifanya. Alafu inakuwa jioni, inakuwa asubuhi, siku moja imekamilika. Ukichezea leo huwezi kuupata ulimwengu. Ili upate ulimwengu lazima uitumie hii siku moja vizuri. Kama ni Jumatatu, hakikisha umeipangilia siku yako kwamba katika siku hii ya leo, muda huu na muda huu na muda huu hiki. Mtu wa namna hii huwezi kumuingilia kirahisi kwenye maisha yake. Hata shetani mwenyewe lazima akae mbali, kwa sababu siku yake imepangiliwa. Anajua naamka asubuhi, naingia ibada ya asubuhi, nikitoka ibada ya asubuhi nitafanya usafi pale na pale, nitaweka biashara yangu sawa, na katika siku hii ya leo natazamia niuze hivi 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 na hivi. Mpaka jioni anarudi anashangilia. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Tusome wote. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Amepangilia vizuri kazi yake. Anachokitazamia ni kikubwa, lakini anakiendea siku kwa siku, siku kwa siku. Na wewe panga mambo yako kwa muda. Bwana asifiwe. Yapange vizuri kwa muda, siku kwa siku, ujue nakamilisha nini. Mwisho wa siku utaona kimekamilika, utaona kuna furaha, utaona kuna amani. Kama ambavyo Biblia inasema Mungu aliona vyema, na wewe utaona maisha yako kuwa ni mema. Kwa nini tuna maumivu mengi? Kwa sababu hatupangilii muda vizuri. Tuna mawazo ndiyo, hatuyapi muda. Hata kama biashara ndogo ukiipangilia kwa muda, hata kama kazi ni ndogo ukiipangilia kwa muda, utaona inakuwa njema siku kwa siku. Bwana asifiwe. Angalia saa 11 utaona watu wamejitisha mboga zao wanapeleka sokoni. Kawafuatilia wanaporudi, wanakuwa na furaha. Kwa nini? Ametimiza lengo. Anarudi anacheka. Biashara yake ni ya kawaida, lakini moyo umejawa nini? Furaha. Anafurahi moyoni, anaona nimekamilisha lengo langu katika. Ukimkuta kwenye daladala ni kicheko, ukimkuta njiani wanagonga na mama mwenzake, wamekumbatia mabeseni yao, wanarudi kwa furaha kwa sababu wametimiliza walichokikusudia katika muda fulani. Furaha ya maisha yetu imefungwa kwenye matumizi mazuri ya muda tulionao. Tukiutumia vibaya tunakuwa na majonzi. Aya ya 9, Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivi. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoe mbegu, na mti wa matunda uzaao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo.
Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Kwa hiyo katika siku ya tatu nako alikuwa na majukumu ya kufanya, akaona ni mema, siku imekamilika. Jina la Bwana lihimidiwe. Aya ya 14, Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili ya majira na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi, na kutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Biblia inasema ikawa jioni, tusome wote, ikawa asubuhi, siku ya nne. Taratibu ulimwengu unaendelea kukamilika siku kwa siku, lakini kwa matumizi mazuri ya muda. Jina la Bwana lihimidiwe. Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi, na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Alafu anasema Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akavibariki akasema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya bahari, ndege na wazidi katika nchi. Ikawa jioni, tusome wote, ikawa asubuhi, siku ya tano. Unaitumiaje wiki yako? Inaenda tu ili mradi imeenda? Ukiipangilia vizuri, utajikuta unamaliza wiki unashangilia, unamtukuza Mungu, una nguvu ya kuja ibadani kumwambia Bwana asante kwa ajili ya wiki hii ulionipa, kwa sababu nimeyaona matunda ya kazi yangu. Kwa nini tunakuja ibadani tuna mioyo iliyodidimia? Kwa sababu hatukutumia vizuri wiki. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya, haleluya. Hatukutumia vizuri muda tuliopewa. Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwituni kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwituni kwa jinsi zake, na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona kuwa ni vyema. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndiyo chakula na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichofanya, na tazama ni chema sana. Tusome wote. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Kutoka hapo kesho yake anapumzika. Kazi nzuri. Zingatia, muda wa kazi umetolewa siku 6, muda wa mapumziko ni siku moja. Sisi tunapumzika sana kuliko kufanya kazi. Fuatilia tu, utajikuta una muda mwingi unakaa bila chochote. Upo tu, aidha unapiga stori na mwenzako. Yaani tuna muda mwingi wa kuongea mambo yasiyo na faida. Pita kwenye maofisi, angalia muda unavyotumika vibaya. Watu hawafanyi kazi. Alikuwa anafanya kazi zake, anaendelea, akakumbuka kuna kitu ngoja nikiangalia kwenye YouTube ili nikifanye vizuri. Alipoenda kwenye YouTube ameishia kwenye vichekesho.
Muda wa chakula cha mchana umefika. Unaweza ingia ofisini kwa mtu na asikuhudumie, yuko kwenye simu tu. Muda unazidi kupotea. Akiondoka ofisini ana majuto, hajakamilisha kazi za siku hiyo. Zinalala, zinaenda siku nyingine. Kila kitu kimefungwa kwenye muda. Tukitumia vizuri muda, tutakuwa na furaha. Amani itakuwepo. Maisha hayatakuwa hivi yalivyo. Tuko hivi kwa sababu tunatumia vibaya muda. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Hey, ngoja nikuonyeshe aya hii ya Biblia. Angalia Zaburi ya 90 aya ya 12. Najua mnaisomaga kwenye msiba, lakini sio aya ya msibani. Mara nyingi tukiisoma tunaisoma msibani. Zaburi ya 90 aya ya 12. Tuisome wote kwa pamoja Zaburi yote. 1, 2, 3. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Kama ingekuwa inafaa msibani, pale mwisho angesema basi utujulishe kuzihesabu siku zetu ili tujue tutakufa lini. Anasema tujulishe kuzihesabu siku ili tupate moyo wa hekima. Maana yake utujulishe kutumia muda vizuri. Tulipopewa leo tuitumie vizuri, tusije tukaharibu chochote ndani ya siku. Ukishaipoteza leo huipati tena kwenye maisha yako. Hakuna siku itakayotokea ifanane kama leo. Na Mungu naye hutoa riziki siku kwa siku. Ndivyo tunavyosali kwenye sala ya Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama hatujaitumia siku vizuri, hatutaziona riziki za siku. Tunaipoteza siku kwa mambo yasiyofaa. Tunaipoteza siku kwa vitu visivyofaa. Kaangalie ndani ya siku tunafanya nini? Kuamka, tunaamka kwa shida. Tunalala sana. Mtu anayelala saa 8 anaweza akawa analala siku 11 katika mwezi. Kajumlishe muda ambao ulikuwa unapiga umbea na shosti yako hapo mtaani. Kajumlishe muda ambao ulienda utoe pesa M-Pesa au benki, unasubiria huduma bado. Kajumlishe muda wa kuwepo tu bafuni unaoga. Kama unashawa unaweza kutumia hata saa 2 bafuni. Si unafungulia maji yanatoka yenyewe. Kwa hiyo unatulia na kuna raha ya kumwagikiwa na maji. Muda unazidi kufanyaje? Unazidi kwenda. Kajumlishe muda ambao umekutana na mtu barabarani, mkaanza kusalimiana, mkasalimiana mpaka ukasahau ulikuwa unaenda wapi. Wale ambao wanatumia muda vizuri, utaona anapita kwa spidi ya ajabu. Mama fulani, mnaendeleaje? Tunaendelea vizuri. Hiyo vizuri unasikia yuko kule. Hana muda wa kupoteza hapa katikati. Sisi wengine mpaka tugonge kikolee. Pa! Vipi? Yaani mwenzako niliamka asubuhi, utu tumbavu utu tulikuwa tunauma kwa huku. Vinakusaidia nini wakati huo? Bwana asifiwe. Haleluya. Muda wetu ujawe kazi, ndio tunapoweza kufurahi maisha vizuri. Lakini kama hatutautumia vizuri, tutajikuta tunatembea kwenye mazingira ambayo kila siku tuna majonzi kwa sababu tumeupoteza. Kajumlishe muda ambao ulikaa kwenye TV unaangalia tu, hiki ni kipindi cha mziki nakipendaga sana. Jiulize, watu walio bize na kazi zao saa ngapi wanaangalia TV? Huwa nawaambia kila siku, wale ambao ni maskini ndio wanastarehe. Ukienda nyumbani kwao utakuta kuna eneo la kuangalizia TV, kochi limetumbukia ndani kidogo. Sasa usiniulize, sijaja kwenu bado.
Sio kasema mchungaji ananisema mimi, sijaja bado. Kaangalie matajiri, lini aliwasha TV yake? Kichwa kinawaza mambo. Na hata akijitahidi siku moja akae hapo basi, anasinzia hapo hapo. Mwili umeshachoka. Sisi ndio tuna raha zote, tunanyoosha miguu juu ya meza, tunatazama we. Alafu kesho tunaenda kukopa badala ya kutafuta kwenye muda tuliopewa. Tunasubiri muda upotee ili tuingie kwenye madeni. Bwana asifiwe. Mungu akusaidie ndani yako ujue kuzihesabu siku ulizopewa. Kila siku unayopewa ujue kuipangilia vizuri, usiipoteze hata kidogo. Muda, muda, muda utumie vizuri. Bwana asifiwe. Nilifundishwa maneno haya nilipokuwa chuoni. Dhana nyingine ya muda na maisha. Maisha siyo starehe, maisha siyo sherehe, maisha ni tarehe. Tunahesabu muda. Bwana asifiwe. Tunahesabia muda, ndicho tunachohesabu. Tunahesabu tarehe, zikipita zimepita, hazirudi. Kwa hiyo hakikisha unatumia muda vizuri, usiutumie vibaya. Pangilia mambo yako ya siku. Utashangaa kumaliza jioni ya leo ukiwa unaifurahia. Wewe toka tu kajaribu. Ipange leo vizuri. Utakuwa na shangwe, utafurahia. Mwisho utashangaa wiki inaisha vizuri, mwezi unaisha vizuri, mwaka unaisha vizuri. Huwezi kumaliza mwaka vizuri kama hujatumia siku vizuri, kwa sababu mwaka unajengwa na kila siku. Kadri unavyoitumia leo vizuri ndivyo utakavyosherehekea Disemba, kwamba mwaka huu nimeona matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yangu. Wengi tunafika mwisho wa mwaka unasema sioni chochote. Ni kwa sababu siku moja uliitumia vibaya, uliipoteza ile siku. Paulo katika Wakolosai anawaasa Wakolosai, anasema Wakolosai sura ya 4 aya ya 5, Wakolosai sura ya 4 aya ya 5 anasema enendeni kwa hekima mbele yao walio nje. Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Hekima yetu ni kuukomboa wakati. Wale wanaotuona kule nje watuone sisi ni watu wa kutunza muda wetu vizuri. Hatuna muda wa kupiga-piga kelele, kupiga-piga zoga. Nimekaa na mama mwenye nyumba nilipokuwa naishi Moshi, muda wake umebajetiwa. Huwezi kumkuta anapiga-piga zoga na watu. Yuko bize, anao watoto 6, anatakiwa kuwasomesha. Kwa hiyo muda wake wote anautumia vizuri. Ninachojuaga ni kwamba anapandaga baskeli, akikusalimia unasikia kule ndio anamalizia salamu. Katundika kofia yake ya mkeka ameshona ili kujizuia na jua. Yuko bize wa. Anawahi kwenda kwenye maboda ya mpunga, anakagua mashamba yake, atarudi atakula haraka. Unaongea naye huku anaendelea kula, unaongea naye huku anaendelea na shughuli zake hapo nyumbani. Wakati wewe unaongea naye ameshika hiki, akishamaliza kwenye baskeli yake mbio. Hana muda na mtu. Wamama wenzake wanasema mtaani, huyu mama yuko bize, lakini watoto ndio wanaenda shule, hajaja kukopa kwa mtu, yuko bize. Watu wanakimbilia kwake, tuazime hela, tuazime hela. Nini? Ametumia muda vizuri. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Store zake zimejaa mahindi, store zake zimejaa chakula, mabanda yake ya mifugo yana ng'ombe wazuri, yana kuku wazuri. Kwa nini? Kwa sababu muda wake anaupangilia vizuri. Sisi tuna maumivu mengi, hatujaukomboa wakati. Ukitaka ufanikiwe kwenye biashara yako, ukitaka ufanikiwe kwenye kazi yako, tembea kwa hekima, jifunze kuukomboa wakati. Anayekupotezea muda mkwepe, kwa sababu anakupotezea maisha yako. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya, haleluya. Ukishajipanga muda huu ni wa kazi, uwe ni wa kazi. Sisi tunaweza kuwa tumepanga muda wa kazi, Na akaja mtu hana hata jambo la maana, amekuja tu kupiga stori hapo ndani, unaenda unamkorogea na chai, unamtafutia na mkate. Muulize mapema, mama fulani, kuna jambo la muhimu? Maana ninawahi kazini. Sasa wewe ndo kwanza anasema yani ameshakunywa chai yako ya maziwa pia. Nilikuwa nimekuja tu kuwajulia hali, niwaone mkoje. We. Tayari umepoteza vingi. Hapo hapo mlangoni, mama fulani, huu mguu mimi natoka naenda kwenye biashara. Kuna jambo la lazima tukae sasa hivi au tutakutana baadaye? Watanielewa vibaya, wacha wakuelewe vibaya, lakini usiingie kwenye madeni. Usikose chakula cha watoto, usikose ada ya watoto, maana hii ni mbaya zaidi. Jina la Bwana lihimidiwe. Paulo anaongeza katika Waefeso sura ya 5 aya ya 15. Waefeso sura ya 5 aya ya 15 na ya 16. Anasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Muda unakusaidia kuepukana na uovu. Mtu ambaye hatumii muda wake vizuri, shetani ni rahisi kumfuata akamshawishi. Namna nyingine ya kuishinda dhambi ni kubajeti muda wako kwa kazi zilizo njema. Hutakaa kwenye magenge ya watu waovu, hutakuwa na muda wa kwenda kwenye magenge ya wavuta bangi, hutakuwa na muda wa kwenda kwenye magenge ya watu ambao hawana mwelekeo wa maisha, kwa sababu muda wako umeupangilia vizuri. Na la Bwana lihimidiwe. Unapata wapi muda wa kuwasengenya watu wakati uko bize na kazi? We shika kazi tu, hata dhambi yenyewe itaanza kukukimbia, kwa sababu haina mlango wa kupitia. Kwa nini tunaangamia kwenye dhambi? Kwa sababu muda mwingi uko wazi. Yaani unapata wapi muda wa kusimama na mtu hivi? Ile jamii ya zamani ile, wakaka hata wakitaka kuwatongoza wadada, anaenda na chungulia chungulia kwenye majani kisimani. Hakuna muda hapa katikati utampata huyu mtu. Angalia sasa hivi tupo tu. Yaani tupo tu ovyo ovyo. Kwa hiyo mtu anaweza kumpata mtu popote. Ukishaitwa tu ps, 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 tayari najisogeza. Una kazi? Huwezi kutumia muda vizuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Walio bize hata hiyo ps, ps, asikii. Yuko mbali. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Tumalizie kwa Yohana 11:9. Yohana 11:9. Yohana 11:9. Yesu akajibu, tusome wote. Je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu. Ni fumbo gumu sana ametupa. Saa za mchana ni 12. Kama mtu atatumia vizuri muda wakati anaona, wakati ana nguvu, hatapata shida giza litakapokuja. Hivi nilivyo leo sivyo nitakavyokuwa miaka 10, 15 ijayo. Kadri ninavyoenda ndivyo ambavyo uwezo unapungua. Kwa hiyo kama sijatumia vizuri muda huu wa sasa, baadaye nitateseka. Kuna watu ambao kwenye umri wenu mlikuwa mna kata mkungu wa ndizi kwa mrasho tu, sha, unaudaka hapo hapo unauweka chini. Saa hizi mpaka ukalenge hapo unahangaika kwa sababu tayari nguvu za mwili zimeisha. Unapeleka unapeleka mpaka upate. Hey. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimepita barabarani, ilikuwa ni mwaka jana. Kuna hizi barabara za mjini ambazo wameweka vibonde vya kupitishia maji. Sio mfereji, vile tu vibamsi vidogo vya kupitishia maji. Nikakuta kokoo anahangaika, anatafuta namna ya kuruka kale kabamsi. Nikatulia nikasema, Mungu wangu, hivi kumbe kuna umri unafika hata haka kadogo haka kuruka ni shida. Anahangaika, anapeleka mguu anarudisha, anapeleka mguu anarudisha. Nikakaa nikayatafakari maisha, nikasema ni heri kutumika sasa, kwa sababu kuna wakati hata mfereji tashindwa kuruka.
Sisi vijana tunatumia muda vibaya vibaya. Tunasahau kwamba uko wakati wa uzee unakuja. Matokeo yake kule tunakuwa na uchungu, giza ni zito. Laiti tungetumia muda huu vizuri, baadaye yetu ingekuwa njema. Mama mmoja ananiambia, we mama yako anazeeka vizuri, sio kama sisi. Nikamwambia kwa nini mamangu? Anasema yani wakati wa usichana sisi tulikuwa tunakunywa pombe. Yeye wala, yani ameishi maisha yake hata anywagi pombe. Kwa hiyo uzee wake unakuwa tu mzuri. Nikasema okay, kumbe kuna shughuli. Namna ulivyotumia huku unakuja kuilipia baadaye. Lazima tuwe makini. Unakutana na kokoo tayari miaka 90, lakini wala anaendelea tu na hatua zake. Alafu kuna kijana wa miaka 55, yani ndo ameisha. Matumizi ya muda mazuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu akutie nguvu ndani yako, ujue kuzihesabu siku ili ujipatie moyo wa hekima. Simama kwa miguu yako. Nyanyua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa somo hili ulilonifundisha siku ya leo. Bwana, unisaidie nijue kuhesabu siku unayonipa, niipangilie, nifanye kazi zilizo njema, ili Bwana maisha yangu yawe na baraka, niwe na hekima, niwe na hekima ya kutumia vizuri muda unaonipa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema yako isimame pamoja nami tangu leo, tangu leo nisiwe na upotevu wa muda kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, unisaidie, unisaidie nitembee vizuri saa za mchana, nitembee vizuri wakati nuru inaangaza, ili Bwana wakati wa giza niwe na mafuta, niwe na taa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, yaangalie maisha yangu tangu leo, unisaidie nisipoteze muda unaonipa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.